The real President Uhuru Kenyatta should come out. Are you the one who told the ICC you've sorted these issues? Or you are the one now who is reopening these issues? And even then, we have agreed as leaders kutoka Rift Valley. Hata liwe liwalo, juu chini, siasa iende nyuma ama mbele, Jubilee ikue isikue, tumeamua ya kwamba hakuna tena mwananchi atamwaga damu kwa sababu ya siasa.
Correct. Iende juu ama chini.
Nimetumwa na watu wa Huruma na watu wa Kibra na watu wa Mathare ambao mwaka wa 2007 Raila Odinga aliwaambia waingie manyumba za watu. Wanasema hata wao wangetaka kuandikisha statement ndio hiyo mambo ifuatiliwe. Na pia kwa hivyo nataka kuomba Bwana Kinoti na DCI awapatie nafasi na wao waweze kuongea.
Tumeona jana watu wametoka sehemu ya Rift Valley kuja kuweka statement. Nauliza, hii post election violence ilikuwa Rift Valley peke yake? Wako wapi wa Naivasha? Wako wapi wa Nairobi? Wako wapi wa Nakuru? Wako wapi wa Mombasa? Wako wapi wa Kisumu? Wewe unatuletea tu watu wa moja because you want to set up two tribes to fight.
We ask His Excellency the President one question. What is the guarantee that we shall still have a country left with all these evil and destructive schemes perpetrated through state offices? As leaders, we ask the citizens, especially residents of the Rift Valley, to resist the provocation and incitement to violence by the DCI Kinoti and his evil networks.
And that is why we challenge the president that it is under your watch, Mr. President. The lives of leaders and Kenyans are in your hands. Take charge. Take charge against this evil cabal within your government, Mr. President, and save this country from going to the doldrums.